Leo tena baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imekuja na jambo kubwa, jambo ambalo ni la kumshukuru Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla kwa mkutano mkubwa uliowaleta viongozi wakuu wa Afrika katika kongamano la nishati barani Afrika. Jambo hili ni jambo ambalo limeiheshimisha sana nchi yetu ya Tanzania. Na sisi kama Watanzania, kama tunavyoelekezwa kwamba anayewafanyia mema basi mshukuruni au muombeeni dua. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tunamwombea dua, lakini tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano huu umeiheshimisha sana nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia kwamba marais wasiopungua 21 kukanyaga katika ardhi hii, ardhi ambayo tunasema ni ardhi Mwenyezi Mungu ameibariki sana bil amni wassalam, kwa amani na utulivu tulio nao. Sisi kama Watanzania tuna haki ya kuipongeza serikali yetu pindi inapofanya mambo mazuri. Kwa hakika tumeona Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Mambo ya Nje namna ilivyojipanga, Mheshimiwa Waziri wake, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Tumeona serikali ya mkoa wa Dar es Salaam namna ilivyojipanga. Hata barabara zetu ambazo zinaendelea na ujenzi zilikuwa safi kiasi kwamba hata wageni walifurahi kuona kwamba tuna ujenzi wa barabara, lakini bado Watanzania ni wastaarabu. Kumbe tunaweza kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Jambo hili limeleta faraja sana, lakini limetuheshimisha sisi kama Watanzania. Hivyo basi, mkutano huu wa kihistoria ambao unaolenga kusukuma mbele maendeleo ya nishati barani Afrika kwa kuhakikisha kwamba watu milioni 3 wanapata huduma ya umeme ifikapo mwaka 2030. Kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tunaona fahari kubwa sana kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Tukio hili linaonyesha dhamira ya kweli ya rais wetu katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa mstari wa mbele katika mijadala na utekelezaji wa masuala ya kimkakati yanayolenga maendeleo endelevu. Ndugu wanahabari, mkutano huu si tu umepata au umeipa Tanzania nafasi ya kujitangaza kimataifa, bali pia umetufungulia fursa nyingi za ushirikiano wa kiuchumi, teknolojia na kimaendeleo. Nishati ni uti wa mgongo wa maendeleo katika nyanja zote za maisha, ikiwemo viwanda, kilimo, afya, elimu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati Afrika ni hatua kubwa sana kwa Tanzania, ambayo inaleta faida nyingi kwa nchi yetu sasa na siku zijazo. Zifuatazo ni baadhi tu ya manufaa ambayo Tanzania imepata na kutokana na mkutano huo ambao uliofanyika hivi karibuni. Katika jumla ya faida hizo, kwanza, kuimarisha heshima na ushawishi wa kimataifa, lakini pia kukuza uwekezaji wa nishati, kupata teknolojia ya kisasa, kuongeza upatikanaji wa umeme kwa Watanzania, kuchochea maendeleo ya viwanda na uchumi, fursa za ushirikiano wa kikanda na kimataifa, kuimarisha utalii na biashara, kujifunza mbinu za kudumu za nishati, ajira na ujuzi kwa wafanyakazi wa ndani ya nchi, kuimarisha miundombinu ya nishati. Kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo, Tanzania itapata msaada wa kifedha na kiufundi na kuboresha miundombinu ya nishati kama vituo vya kuzalisha umeme na miundombinu ya usambazaji. Kadhalika, tunapenda kumpongeza pia Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake thabiti, ushirikiano wake na jumuiya za kimataifa na juhudi zake za kuhakikisha nishati inawafikia Watanzania wengi zaidi. Tunatambua kwamba kupitia mikakati kama hii, Tanzania inachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya bara zima la Afrika. Kwa niaba ya JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Tunatoa rai kwa Watanzania wote kuunga mkono juhudi hizi za serikali yetu katika kuhakikisha malengo haya yanafanikiwa. Pia tunamwombea Mheshimiwa Rais afya njema, hekima na mafanikio katika jukumu lake zito la kuongoza nchi yetu kwa amani, mshikamano na maendeleo. Mwisho, tunatoa wito kwa wadau wote wa maendeleo ya nishati kuendeleza ushirikiano na juhudi za dhati ili malengo haya yaweze kufikiwa kwa manufaa ya watu wetu na vizazi vijavyo. Kwa hakika Daktari Samia Suluhu Hassan tumpe maua yake, heshima ambayo tuliyoipata kwa nchi yetu ya Tanzania. Kuna marais ambao hawajapatapo kuikanyaga nchi hii, lakini kupitia mkutano huu wa wakuu wa nchi za Afrika wameweza kuikanyaga Tanzania, na bila shaka wamefurahia, na tumeona kwamba wameingia kwa amani na wametoka kwa amani. Hata wale ambao waliobaki baadhi yao naamini kwamba bado wanaendelea kufurahia utulivu na amani na ustaarabu wa Tanzania. Tujipongeze kama Watanzania pamoja na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkutano huu mkubwa ambao umeheshimisha nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.